Mwanamke mmoja alimchoka mumewe na akaamua anataka kumuua, lakini akajiuliza, nitamuua mume wangu na njia gani? Ile njia sitajulikana na serikali. Akaendanga akamtembeleanga mama yake, akamwambia, mama, mimi nimemchoka mume wangu na nataka kumuua, lakini ninaogopa serikali isikuja kunijua. Mamake alimuuliza, uko sure unataka kuua mume wako? Eh, ni sawa basi. Mamake akaenda na hapo bedroom, akakuja na unga unga, akaambia msichana wake afanye hivi, hapa nitakusaidia, lakini in one condition. Msichana akamuuliza condition gani? Akamwambia hapa tunataka tubadilishe, in one month nataka tusaidiane, ndivyo ukimuua huyu mwanaume usiwahi julikana. Nataka ubadilishe tabia zako, nataka ubadilishe kuongea kwako, nataka uheshimu huyu mwanaume, nataka umrespect, nataka ukuwe mwanamke mwenye atatamani. Ndivyo huyu mwanaume hata baada ya kukufa hakuna mtu atakususpect wewe ndio ulimuua, na pesa zako ukuwe wewe ndio unampatia, anagawa. Umpe amani, usibishane na yeye, usifanye kitu yoyote, atakasirika. Ndio in case hata akikufa usiwahi suspect wewe ndio ulimuua. Utaweza hiyo? Kijana akasema eh, ni ukweli nitajaribu. Mama akamwambia ni sawa. Akampatia hiyo unga unga na akamwambia kila siku ukuwa unachota kijiko nusu unaekea huyo bwanako kwa chakula yake. Kila siku unachota kijiko nusu unamwekea kwa chakula yake. Msichana akasema ni sawa. Akaenda siku ya kwanza akamwekea mama yake, akamwekea mume wake chakula na akaweka ile kijiko nusu. Mshahara yake alipolipwa hakuguza, alipatia mume wake akafanyia kila kitu. Hiyo time ndio alikuwa mpaka anakuja anakaribisha mume wake, ampea amani, anampea chakula, wanaenda out, wanafanya kila kitu. Mwanaume wake akisema kitu habishani. Within one month na kitu alikuwa ameambiwa atamuua kwa 3 months, lakini in one month hey, akaona mwanaume wake ameanza kubadilika. Ikifika mwezi moja na nusu, mume wake akaanza kuacha kuchelewa, akaanza kuacha kulewa, akaanza kuacha kwenda usiku. Akakuwa sasa anakuwa anakuja mapema, Sunday anawapeleka out, wanashinda pamoja, gari wanaenda kuzunguka nayo. Mama naye akilipwa mshahara yake akapatia mwanaume, hakubishana tena. In one month na nusu akaonanga hapana, sasa bwanangu amebadilika, sasa bwanangu amekuwa mzuri, bwanangu amekuwa sweet. Hey, mimi sioni kama nitaendelea kumuua. Akaenda kwa mamake, akamwambia mama, mimi nimefikiria sitaki kuua bwanangu tena, sijui nitafanya nini na already najua hii sumu ishaingia kwa mwili yake. Sasa tufanye nini? Nini tunampea ndio bwanangu asikufe? Mamake alimwambia, alicheka akamwambia, hiyo hakuna sumu nilikuwa nimekupea. Hiyo ilikuwa glucose. Ilikuwa nakuambia wekea bwanako kidogo kwa nini kwa chakula kwa nini? Sababu nilikuwa najua haiwezi kumuua. Ile sumu ilikuwa inamuua ni mdomo yako. Na ile kitu ilikuwa inamuua ni wewe kumtesa na kumpea stress na kumpea depression. Akamwambia wewe rudi kwako na uende uishi na familia yako vizuri. Hebu jiulize, huyu mwanamke alikuwa amechoka na bwanake, lakini alipobadilisha tabia zake mwanaume wake akakuwa mzuri. Kwa hivyo kama wewe ni mwanamke uko hapo nje na unaona bwanako anakusumbua ama bwanako si mzuri, imagine unaweza pata shida ni wewe. Badilisha mienendo yako.